Sam, please. Leo usiende kazini. Mwenzio nimemisi kushinda na wewe hani.
Hebu acha niwahi kazini bwana. We Emi, vipi wewe? We mwanamke gani wewe unakuwa mlafi wa mapenzi kiasi hicho? Ina maana hivi tulivyofanya hujatosheka? Ah.
Hapa ndo nachoka. Yaani, ingawa nampenda sana Sam mume wangu, lakini hanifikishi kileleni, kitu ambacho naona aibu kumweleza kwa kuhisi kwamba ataona nimemdharau. Sasa mtu wenyewe mara zote anakuwa ni mtu wa kufanya kimoja tu. Akishakojoa basi anajitoa juu ya mwili wangu na kuniacha bado mwenzie nina hamu. Sasa jamani, huyu mwanamume anaboa. Kwa hiyo anategemea yeye asiponikidhi haja zangu za mwili, nani ataniridhisha sasa? Ina maana da. Haya basi, ngoja tu niachane na haya mambo. Ngoja nikawape farasi chakula. Basi nilizunguka nyuma ya nyumba yangu lilipo banda la farasi. Mara nikamkuta farasi dume akiwa amelitoa dudu lake kubwa nje asubuhi hiyo, huku akinusanusa utamu wa farasi jike. Kwa jinsi lile gonore lile lilivyokuwa kubwa, nikajikuta napandwa na hisia na kuwaza, usikute farasi ni mtamu. Mbona wazungu wanafanya mapenzi na farasi, wengine na mbwa? Hebu ngoja. Nilisema huku nikipiga hatua mpaka pale kwenye banda la farasi. Nikalishika tango kubwa la farasi kwa mkono wangu na kuanza kulichuachua taratibu. Farasi wangu dume alikuwa katulia tuli, huku gombore lake lile nikilichezea chezea kwenye mkono wangu. Hapo nikaamua kuliweka tenge langu pembeni, nikajitenga mbele ya farasi wangu na kwambia, hey, kwa bahati nzuri sikuvaa hata chupi. Mara nikashangaa farasi wangu akianza kunusanusa utamu wangu. Hewa yenye joto ilitoka puani mwake na kupuliza utamu wangu. Nikapandwa na hisia kali na kuzidi kujitenga vizuri mbele ya farasi wangu. Kumbe nikashtukia. Yaani ile hewa ya moto ile ilikuwa inaniongezea ashki fulani hivi na kunifanya nipate msisimko wa ajabu. Hata hivyo nikichungulia kwa chini na kuona lile gobore la farasi wangu lilikuwa limesimama balaa, hivyo nikajitenga kwa kujihami ili akianza kunipanda nilishike lile gobore nijipimie saizi yangu ninayotaka. Basi bwana, farasi aliunusa utamu wangu, ghafla akapandisha mikono yake ya mbele ile kwenye mabega yangu. Nusura nidondoke chini kwa uzito, lakini nilijitahidi nikashika kwenye nguzo ya banda, huku gobore la farasi sasa likihangaika juu ya utamu wangu na kutema ute mwingi sana, ute ute nakwambia. Niliamua kurudisha mkono wangu nyuma na kulishika lile biringanya la farasi refu mno ili nimpe msaada farasi sasa angalau aridhike na mimi niridhike. Basi nikalishika na kulitelezesha juu ya utamu wangu, huku nikijaribu kuingiza kichwa cha lile biringanya ndani ya utamu wangu. Oh, ah, oh. Nilianza kunogewa huku nikilisokomeza ndani lile biringanya kwa tahadhari sana na kujipimia size. Lakini mara ghafla nikashtukia farasi amenipiga mkiki mmoja wa nguvu. Nilihisi kichomi kizito tumboni. Pale pale nilidondoka chini na kupoteza fahamu. Ajabu nilipozinduka sasa. Da, jambo la ajabu sana. Yaani Nimepata tu kuzinduka, naona babu mlinzi ambaye kazi yake ni kufunga na kufungua geti amesimama pembeni yangu hapa huko anasi. Kizuri ni kwamba lile biringanya la farasi halikuzama lote ndani, kwa sababu alivyonipiga ule mkiki nilianguka chini likatoka kwenye utamu wangu. Lakini tayari farasi huyo alishanimwagia mimbegu yake mingi mno. Nilikuwa na maumivu makali sana ya tumbo kiasi cha kuhisi pengine yule farasi amenisogeza kizazi. Lakini pia niliona haya hata kumtazama babu mlinzi, aibu kwa kweli, kwa namna alivyokuwa akinitazama. Isitoshe nilikuwa niko uchi. Mlinzi akasema,
Mama Mei, siku nyingine usijaribu, utakuja kutolewa kizazi hivi hivi, ukose kumzalia kaka mtoto. Na ndiyo maana ndo kwanza nyinyi mna mtoto mmoja, alafu hivi nyie wanawake, yani wanawake nyinyi mna mdudu gani kichwani? Yaani hata ungeniomba nikakuitie likijana mbavu sita huko mtaani likukune vizuri, hapo ningekuona wa maana, lakini kufanya na farasi, kwa kweli nimekutoa thamani kabisa.
"Ah, babu, ninyanyue hapo chini unipeleke ndani nikanawe, halafu naomba unifichie siri hii. Nyumba hii utaishi kama mfalme, naomba sana." Basi nilimwambia babu mlinzi, akaninyanyua kwa kunikokota, akanikokota yani. Nilikuwa natembea kwa kuchechemea sana. Akaniingiza mpaka chumbani kwangu, akanipeleka kwenye bafu la ndani kabisa. Lakini kabla hajatoka mle bafuni, mara ghafla nikasikia sauti ikiita sebleni.
Mama Mei,
Mlinzi, huyo ni mme wangu anakuja. Umesikia sauti yake sebleni ananiita. Ingia uvunguni haraka. Basi nilimwambia mlinzi aingie uvunguni. Basi akaingia uvunguni wa kitanda na kujikausha kabisa, huku mme wangu akiendelea kuita sebleni. Ndipo akaamua kuja mwenyewe chumbani baada ya kuona mimi sasa hata siitikii.
We Mama Mei, ina maana umelala mpaka saa hizi eh?
Ah, mume wangu, sijisikii vizuri, mwili umechoka, mgongo unauma, ni mithili ya mtu amenipiga piga na marungu mwili mzima.
Ah, pole sana mke wangu, lakini mbona mlinzi hayupo getini? Sijamuona kabisa getini.
Ah, atakuwepo, yuko maeneo ya hapa hapa tu mtaani, atakuwa ananyosha nyosha miguu. Ah, eh.
Aha, basi sawa. Leo nimeona nirudi mapema tushinde wote. Hebu kwanza nikuamshe.
Basi alichomoa rungu lake pembeni na huku akiwa na hema sana. Mara nikamwona anaanza kulikuna dudu lake. Ah,
Ah, mke wangu, mbona sielewi hiki kitu? Ni kitu gani hiki? Ah,
mme wangu, mbona unaendelea kujikuna sana hivyo? Afu mbona Mungu wangu mpaka linakuwa jekundu. Ih, usiendelee sana. Oh.
Mama Mei, umenifanyia nini jamani? Umenifanyia nini mimi? Niitie mlinzi anipeleke hospitali. Mirija ya uume wangu inavuta sana. Fanya hivyo tafadhali, Mama Mei.
Hata mimi sijui sana mume wangu. Na mlinzi sasa si alikuwa hayupo. Ngoja nikamwangalie.
Fanya haraka Mama Mei, niitie mlinzi anipeleke hospitali.
Sawa. Mimi nilikuwa naweweseka tu, nashindwa nifanyeje, ilhali najua kabisa mlinzi yuko kule uvunguni mwa kitanda. Basi nilitoka tu nje na kukaa huko kwa dakika chache, kisha nikarudi ndani. Nikamwambia, mme wangu, mlinzi hayupo, bado hajarudi. Kwani unajisikiaje?
Sio najisikiaje, niitie watu waniwaishe hospitali bwana.
Hii ni aibu, niliwaza mwenyewe huku nikijishauri nitoke kuwaita majirani au la. Kabla sijatoka mlangoni, ghafla nilisikia kikohozi kikali kikitokea uvunguni, na vile mme wangu ana presha alizimia pale pale juu ya kitanda. Wakati huo nikihema sana, kwani mlinzi alipokohoa kwa ghafla nilishtuka sana. Babu mlinzi alitoka mle uvunguni akiwa anatetemeka kama mpapai uliopigwa na kimbunga. Sasa babu, umefanya nini? Nilimuuliza. Mlinzi akasemaje? Sasa babu, umefanya nini?
Ah, bwana, katika vitu ambavyo mimi siwezi kuvumilia ni ushuzi na kikohozi. Kwa hiyo utanisamehe mama, bora tu mumeo akiamka nimueleze kila kitu. Siwezi kupoteza kibarua changu hivi hivi naona.
Na mme wangu huyo anaamka, amezinduka. Basi mume wangu akazinduka, macho yalikuwa yakimtoka kwa mshangao baada ya kumkuta mlinzi mle chumbani. Mume wangu akasema,
Mlinzi, kulikoni upo kwenye chumba changu? Samahani bosi, mkeo alipata tatizo kidogo na ndo kilinilazimu niingie humo. Yani alipata tabu gani? Mkeo alipiga kelele sana kwamba anahisi maumivu makali ya kichwa. Hivyo niliposikia zile kelele zikiwa nikiwa kama mlinzi, ili nibidi nije kumwona, ndipo nikasikia na wewe unaongea sebuleni, ikanibidi nijifiche uvunguni kusudi usije ukanifikiria vibaya. Huo ni uongo, huo ni uongo, na siku zote ukweli ndio unamuweka mtu huru. Unaona hivi nilivyo, unaona lakini jinsi dudu langu lilivyobadilika rangi na kuwa jekundu namna hii, yaani limevimba vibaya mno, linatapika maji. Mimi kweli mimi. Lakini bosi, ukweli ndio huu. Kuhusu hali ulionayo mimi wala sijui lolote kwa kweli.
Yaani bado mume wangu alikuwa anajikuna. Safari hii sio dudu tena, bali ilikuwa anajikuna mwili mzima. Ee Mungu wangu, ni ugonjwa gani huu tena? Nilijiuliza huku nikiwa na wasiwasi mwingi, kwani Sam mume wangu alijikuna mpaka usoni kiasi kwamba macho yaliingia ndani sana, huku mwili mzima ukiwa umevimba balaa. Sam mume wangu, au tukupeleke hospitali kwanza?
Hapana Emi, niacheni tu, si mmeamua kuniua? Haya, niueni.
Mungu wangu. Sasa nitawaeleza nini wazazi wa Sam? Hapa napata wazo, bora nitoroke tu hapa. Hapa kilichobaki nitoroke, nimwachie mlinzi mzigo hapa. Basi Sam alilala kitandani na kupitiwa usingizi. Nikaingia bafuni na kuoga haraka haraka, nikavaa nguo zangu nzuri na kuchukua kiasi cha kadhaa cha fedha. Basi nikachukua pesa zangu, mlinzi nikamwambia hivi, mlinzi, kaa umwangalie mgonjwa, acha mimi nikaulizie madawa huko hospitalini. Basi nikamwambia mlinzi vile, akakubali bila kujua kuwa namtoroka hivyo. Nilitoka na kuingia barabarani, lengo langu nipate gari linaloelekea Dar es Salaam. Si akatokea mbaba mmoja aliyekuwa na Land Rover Discovery, akasimamisha gari pembeni ya barabara na kushusha kioo. Kisha akanitazama na kuniita huku akinimezea mate kwa uchu. Nadhani alikolea kwa jinsi nilivyokuwa naliviringisha woo langu kubwa, nakwambia.
Basi mie nikamfuata. Nilipomsogelea tu, wacha mbaba wa watu aanze kujihangaisha. Ahe, mara atoe mifedha ovyo ovyo, eti anahesabu na kurudisha mfukoni. Nikajua tu hana lolote, alikuwa tu amenitamani. Akaniuliza, unaelekea wapi mrembo? Nikasema nasubiri basi naenda Dar. Yaani nilikuwa namaanisha ni Dar es Salaam. Basi yule baba akasema, mimi mwenyewe naenda Dar es Salaam, panda gari nikupe lifti tena bure burere, alisema yule mbaba huku anajichekesha chekesha ovyo ovyo. Na mimi sio mtu wa kujivunga, nikapanda ndani ya mchuma na safari ikaanza. Tulitembea umbali mrefu sana mpaka kufika saa 5 kamili tulikuwa bado hatujawasili Dar es Salaam. Yaani tulikaa ndani ya gari mpaka tukazoeana. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Katika hii simulizi yetu ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii nzuri. Naomba kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, labda ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, usisahau kubonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha utabonyeza kengele itakayotokea hapo hapo. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine. Kiufupi, subscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Karibu katika toleo linalofuata. Kwa heri.